Siku Zuchu anaenda kusaini mkataba WCB, alipanda daladala, akaona inamchelewesha, akashuka, akapanda bodaboda. Hapo alikuwa anatokea katika ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi na alikuwa amewaaga wafanyakazi wenzake. Zuchu alikuwa WCB kwa miaka 4, ndipo akatambulishwa kama msanii wao, wakati lebo hiyo inawatoa Lava Lava, Mbosso na kuwatambulisha Rich Mavoko na Queen Darleen. Yeye alikuwepo hapo akiwa anasubiri zamu yake. Maisha ni safari. Anachojivunia Zuchu katika muziki wake ni toni yake ya baibuda. Anaamini hiyo ndio silaha yake inayomtofautisha na wasanii wengine wa kike na ndicho kilichomvutia Diamond hadi kumsign WCB.